Kaka Ken 254, number 1 online TV, Kenya.
Jambo na karibu popote ulipo msikilizaji wangu, huku zikiwa zimesalia siku takriban 8 kufunga ukurasa wa mwaka 2023. Tupate baadhi ya matukio yaliyovuma wiki hii. Wakazi wa wadi ya Mkunumbi kaunti ya Lamu wapaza sauti zao za mshangao kuona kwamba wadi hii imeachwa nyuma kimaendeleo. Nikiongea nao wametoa baadhi ya miundombinu iliyoachwa nyuma bila ya kukamilishwa, na hali hii ikichangia ukuaji wa kiuchumi kukua kwa mwendo wa kinyonga. Mfano wa miundombinu hii ni barabara ya kutoka Kibaoni Githurai ikitatizika kuona kwamba athari za mvua ya El Nino zimeonyesha anguko kubwa kiuchumi. Viongozi wanaohusika na uongozi wa wadi hii, nikiongea nao kwa njia ya simu, wamesema kuwa mipango ya kukarabati miundombinu hiyo ipo na itafanyiwa kazi kwa vitendo. Kilichobaki kwa wananchi ni subira, kuona kwamba subira huvuta heri. Na tukisalia wadi hiyo hiyo ya Mkunumbi kaunti ya Lamu, ni kwamba wakazi wa Marafa wadi ya Mkunumbi kaunti ya Lamu wazidi kuangaishwa na viboko wanaopatikana katika bwawa moja eneo hilo. Kisa cha hivi punde ni mzee wa umri wa makamo kuponea chupuchupu baada ya kupatikana ana kwa ana na hayawani huyo. Wananchi wameomba shirika la wanyamapori KWS kuchukua hatua za haraka haraka kabla ya mauti kuwafika.
Kaka Ken FM. Kaka Ken Michezoni.
Mkufuzi na msimamizi wa shirikisho la raga nchini Kikechi Kombo ajitahidi kwa udi na uvumba kuhakikisha kuwa mchezo wa raga unazidi kusambaa. Kulingana na maoni yake, amesema kuwa baadhi ya kaunti hapa nchini zimezika mchezo huu katika kaburi la sahau, kwani wafadhili wa mchezo huu wamekuwa wachache ikilinganishwa na michezo mingine.
Kaka Ken FM.
Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu kwa sasa. Kumbuka waweza kutagusana nasi kupitia wavuti wa www.kakaken254.co.ke. Kuwa na wakati mwema usiokuwa na kero wala kerezo. Maasalam.